Mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akiwa katika mihadhara tofauti tofauti, lakini pia na mikutano, lakini nisisahau pia kwa wiki inayokuja ya mwezi huu ambao nafikiri unaelekea kuwa mwishoni kwa mwezi wa saba, bila shaka kutakuwa na mikutano sehemu tofauti tofauti katika kuunga, lakini pia na kutengeneza sera na hoja za wazi kutoka kwenye chama cha Chadema, na yote ni kuhakikisha kabisa kwamba nguvu inapatikana, kwa sababu kama tunavyozidi kuwa katika yale maandalizi ambayo kwa kila moja na kila mwananchi ambaye atakuwa na chama chake binafsi, aidha kama itakuwa ni chama cha CCM ama ni chama cha Chadema. Hivyo ni wakati wa kuweza kujiandaa na uchaguzi kwa mwaka 2025 na kwa maandalizi ambayo inabidi yaanze kufanyika mapema iwezekanavyo, kwa lengo tu la kuweza kuhakikisha kabisa kwamba kila kitu kinakaa sawa katika mtiririko wake. Na bila shaka watu wengi sana wamekuwa wakitamani sana kuweza kuona kuna ushindani mkubwa sana baina ya chama cha CCM lakini pia na chama cha Chadema, ambavyo kwa Tanzania yetu lakini pia na kwa ukanda ambao unazidi kuzunguka kabisa kwamba taifa letu la Tanzania, chama cha CCM na chama cha Chadema ndo vyama vikubwa kabisa ambavyo inabidi kwa ushindani ambao utatarajiwa kwa mwaka 2025, ambapo bila shaka kwa Freeman Mbowe akiwa kama mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia kuongozwa na viongozi tofauti tofauti, ambapo kwa Mbowe kama Mbowe anaamini kabisa kwamba sumu ya CCM anayo, hivyo ni suala zima la kuandaa sera, lakini pia na zile hoja madhubuti tu, ili mradi kuweza kuwakanyaga kabisa kwenye chama hicho kwa mwaka 2025. Lakini cha msingi nisimalize sana maneno, na ningependa tu ushauri na maoni yakiweze kutawala ndani ya channel ya Hatuboi Media.